Karibu tena kwenye chaneli yetu Afya Yako. Tafadhali bofya hiyo button ya subscribe kupata updates kwa kila video mpya tunayoiweka. Mada yangu ya leo nitazungumzia kuhusu faida 10 unazozipata kwa ulaji wa machungwa mwilini mwako. Ni nani kati yetu asiyependa ladha tamu ya machungwa? Binafsi hujisikia vyema sana ninapokula chungwa moja au machungwa mawili ninapokuwa nimepumzika. Zifuatazo ni faida 10 ambazo unazipata kwa kutafuna machungwa. Inawezekana kabisa ulikuwa huzijui, ndio maana nimekuwekea. Faida ya kwanza, chungwa lina viinilishe vinavyoukinga mwili wako dhidi ya maambukizi ya kansa. Kama ulikuwa hulijui hili, basi anza kula machungwa kwa wingi kuepusha mwili wako dhidi ya maambukizi ya kansa. Faida ya pili, chungwa husaidia kwa kiasi kikubwa sana kuzuia magonjwa ya kibofu. Chungwa husaidia kusafisha kile kibofu, kusafisha njia ya mkojo. Kama ulikuwa haulifahamu hilo, basi anza kula machungwa kwa kiasi kikubwa kusafisha na kukiweka vizuri kibofu chako. Faida namba 3 ya machungwa, ulaji wa machungwa hupunguza cholesterol mwilini. Virutubisho vilivyomo kwenye chungwa, hasa kwenye maganda yake, maganda ya chungwa, hupunguza kwa kiasi kikubwa sana kiwango cha mafuta mabaya mwilini. Kwa hiyo usiishie tu kunyonya ile juisi ya machungwa. Jitahidi kama unapokula chungwa, tafuna mpaka yale maganda yake, maana ni tiba nzuri sana ya kuondoa cholesterol mwilini. Namba 4, machungwa husaidia kuepukana na magonjwa ya moyo. Inawezekana unasumbuliwa na magonjwa ya moyo. Hebu anza leo kutumia haya machungwa kwa wingi. Tafuna kwa wingi uwezavyo. Hayana madhara yoyote mwilini mwako. Hayana shida yoyote, hayatakusababishia shida yoyote mwilini mwako. Anza kutafuna kwa wingi, anza kutafuna kwa kadri unavyoweza. Itakusaidia sana kukuepusha na magonjwa ya moyo. Faida namba 5, machungwa husaidia kumaliza tatizo la shinikizo la damu, blood pressure. Virutubisho vya magnesium na hesperidin vilivyomo kwenye chungwa husaidia kuondoa tatizo la shinikizo la damu la juu, high blood pressure. Faida namba 6, machungwa husaidia kuepuka ugonjwa wa mapafu. Chungwa lina kiasi kikubwa cha madini ya vitamin B6 na madini ya chuma ambavyo ni muhimu sana kwa uzalishaji wa seli nyekundu za damu. Ikumbukwe kwamba ni seli hizi nyekundu za damu ambazo hufanya kazi ya kusafirisha hewa ya oksijeni mwilini. Faida ya 7 ya ulaji wa machungwa. Faida namba 7. Namba 7, ulaji wa machungwa huboresha afya na ustawi wa macho. Ulaji wa machungwa huboresha afya na ustawi wa macho. Kwa hiyo kama unakuwa una shida ya macho, kama una matatizo ya macho, hebu tafuna haya machungwa, tafuna carrot, hivi vitu ambavyo vina rangi ya njano, tafuna hivyo, vitakusaidia sana kuboresha macho yako. Namba 8, machungwa yanatumika kama tiba ya vidonda vya tumbo, ulcers. Kama una shida hii ya vidonda vya tumbo, hebu tumia haya machungwa kwa wingi, tafuna haya machungwa kwa wingi uwezavyo. Utaona nafuu ambayo unaweza ukaipata kwa matumizi haya ya machungwa. Faida namba 9, machungwa ni mlinzi wa kuaminika wa ngozi yako. Kama unaichukia ngozi yako, ngozi imekakamaa, ngozi ina shida, ngozi ina mikwaruzo mikwaruzo, ngozi, tafuna hayo machungwa kwa kadri unavyoweza. Utaona ngozi yako itakavyoanza kubadilika, kuwa softi, kuwa laini kwa namna ambavyo unatamani wewe iwe. Namba 10, machungwa husaidia kuimarisha mifupa na meno. Kama una shida yoyote ya meno, una udhaifu wa mifupa, hebu tumia machungwa kwa wingi. Unajenga meno yako kuwa imara zaidi na hivyo kuboresha afya yako.
Kama umeipenda video yetu, share na marafiki na like video yetu, lakini pia usisahau kusubscribe ili kupata updates kwa kila video tunayoiweka.